Anaweza kuzitumia resources kutransform maisha ya ulimwengu wa Afrika. Kwa hiyo the main theme of the meeting or the main theme of the international conference ilikuwa tunawekezaje, tunapataje uwezo wa kuwa na brain katika Afrika na kuwa na watu ambao wana afya na kuwa na watu ambao wanaweza kuwa na mchango mkubwa wa kuletea bara la Afrika maendeleo. Lakini the essence, in fact, of the genesis of all this ilikuwa kwanza, Afrika ilitajwa kuwa ni miongoni mwa bara ambalo magonjwa yasiyo ya kuambukiza yanakuja kwa kasi kubwa sana, na kwa lugha nyingine yana terrify makuzi ya bara la Afrika. Kwa hiyo kutokana na hilo, marais wa Afrika wakakutana wakajadili kwa upana sana kuhusiana na masuala haya. Sasa in fact at this juncture, allow me also to appreciate what you are doing JKCI na management yote kwa ujumla wake, kwa sababu in fact the issue is not only technological transfer but also you are transferring technology to who, I mean to whom. Maana tunategemea tuwe na capable human resources ambazo zinaweza zika utilize vizuri hiyo technology na ikawa na tija kwa Watanzania wote. Kwa hiyo in fact if I were to put here my sentiment, ningeweza kusema mmeupiga mwingi sana, tujipigie makofi mengi sana. Lakini jambo la pili, serikali ya awamu ya sita kama ambavyo Dr. Kisenge pia alikuwa hapa amezungumza, in fact he have uttered out and tossed in the air what he thinks fits best to appreciate the efforts made by Our Excellency President. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amejitahidi sana kuwekeza katika masuala ya afya, na tumeona yeye kama mama kuna mambo mengi ambayo anayafanya. Ukienda kwenye masuala ya uzazi ameshawekeza kwa kiasi cha kutosha sana, lakini leo tunaona namna pia anavyoiongezea uwezo taasisi hii ya moyo ya Jakaya Kikwete. Na ingelikuwa magonjwa haya hayapo, maana yake kusingalikuwa na tija kuongezea uwezo kwenye taasisi hii. Kwa in fact this proves much kwamba magonjwa ya moyo yapo na ikiwezekana yanaongezeka, na sasa what is the solution and what are the way forward ni kuhakikisha kwamba tunakabiliana nayo kwa kuinvest technology ambayo inaweza kutusaidia kama Watanzania. Na hapa tumekwisha ambiwa kwamba teknolojia hii ya dozi ambayo inakuja hapa, it is very few countries in the world ambazo zimekwisha kuwa na hii technology. And in fact in Africa, I am also told that in Africa, Tanzania is the first language to have this technology. Kwa hiyo nafikiri tunaweza tukapiga makofi sana kwamba tumekwisha piga hatua kubwa sana, ijapokuwa wakati fulani huwa kwenye miti hakunaga wajenzi. Tunaweza hii haya tusiyaone, lakini tumeambiwa kwamba Tanzania ni nchi ya kwanza, na katika dunia nimeambiwa ni kama nchi tatu ambazo zimekwisha fanikiwa kuwa na teknolojia hii. Kwa hiyo wana saa hizi naweza nikasema kuna muungano niko mkubwa sana kati ya wataalamu wa afya na uongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unaweza ukawa mtaalamu vizuri sana, lakini unaweza pia kuwa frustrated na political system na ukashindwa kuhimili vishindo vya kiuongozi ndani ya taifa lako. Kwa hiyo Tanzania tunaweza tukasema tuna appreciate na acknowledge namna Mheshimiwa Rais wetu anavyoendelea kuongoza na kwamba amejitahidi kwa sehemu kubwa sana kutohusisha siasa na masuala ya professionalism ya kitabibu na Na ndio maana Jakaya Kikwete taasisi hii inaendelea kukua. Kwa hiyo tumpigie makofi mengi sana. Mdudu mkubwa anayemomonyoa sana makuzi ya sekta afya huwa ni siasa. So if you fuse politics and professionalism ya huku kwenu, tunaweza tukajikuta tuna okota jambo ambalo halistahili. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kwa lugha nyingine kuwapongeza sana taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kutekeleza maono yake kwa vitendo, ikiwa ni pamoja na kuwa na ubunifu huu wa kutoa huduma kwa wananchi hususan katika mkoa wetu wa Dar es Salaam na maeneo mengineyo. Lakini zaidi pia nikiwa nimekaa na mkurugenzi wa JKCI alinieleza pia kuwa kutokana na kuongezeka kwa kasi ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza ikiwemo magonjwa ya moyo na matibabu yake kuhitaji uangalizi wa karibu baada ya kufanyiwa upasuaji, ambapo imepelekea wataalamu kubuni njia mbalimbali za kuboresha matibabu na ufuatiliaji wake kwa kuja na vifaa vya teknolojia ya kidijitali ya hali ya juu kama hivi ambavyo leo tumevipitia na tumeviona, na wamejaribu kutueleza umuhimu wa Doze kwa wagonjwa, lakini katika kumanage masuala mbalimbali. Kwanza ni teknolojia ambayo itakuwa inapunguza pia operational cost, lakini pia teknolojia ambayo hata kama hauna human capital ya kutosha, ni teknolojia ambayo pia itasaidia na masuala mengineyo kadha wa kadha. Hivyo uwepo wa huduma hii ya uuguzi na ufuatiliaji wa magonjwa wa mgonjwa kidijitali utasaidia kupunguza ulazima wa mgonjwa kuendelea kuhitajika kuwepo ndani ya hospitali wakati akisubiri kupona kabisa baada ya upasuaji. Na ndio maana tunamshukuru sana wenzetu wa Doze kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya, na kwa hakika kazi yetu iliyobaki ni kuitumia na kuinvest ili tuweze kuipata kwa ukubwa wake zaidi. Huduma hii itamwezesha mgonjwa kuendelea kufuatiliwa na wataalamu wetu akiwa nyumbani au popote pale maeneo ya jirani na hospitali kwa umakini na ukaribu ule ule kwa kutumia vifaa vya kitaalamu kama vile Doze ambavyo tumevizindua hii leo. Aidha, niwashukuru sana wadau ambao wameshirikiana na serikali katika kuboresha huduma mbalimbali za kijamii, ikiwa ni sehemu ya sera kurudisha jamii, ikiwa ni sehemu ya sera ya kurudisha kwa jamii, kwa maana corporate social responsibility, ikiwepo kampuni iliyobuni kifaa hiki cha Doze kwa kushirikiana na kampuni hii ambayo awali nilikwisha itaja. Na mwisho, nitoe rai kwa wananchi kuendelea kujali afya zetu, kuhakikisha kuwa tunafuata ushauri wa wataalamu na hasa juu ya kujikinga na magonjwa haya ambayo sio ya kuambukiza. Na siku chache zilizopita, Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hapa maeneo ya karibu alielekeza barabara ya Trail Drive kila Jumamosi tunaifunga ili watu wapate nafasi za kufanya mazoezi na pengine kuweza kujiepusha zaidi na magonjwa haya ambayo si ya kuambukiza. Lakini zaidi pia taaluma za ulaji wa vyakula, na katika hili pia nimshukuru sana Dr. Profesa Janabi ambaye naye pia amekuwa ni balozi mzuri katika kutuhamasisha namna pia kuweza kula vyakula vyetu, ingawa pia Watanzania wengi huwa bado tunadhani tuko kwenye mizaha. Lakini jambo jingine pia niwashukuru sana waandishi wa habari na wanataaluma wote mlioko hapa na wananchi kwa ujumla. Na nitumie sasa fursa hii kuwakumbusheni tena umuhimu wa kufanya mazoezi kama ambavyo nimesema, lakini pamoja pia na kukumbushana kwa familia zetu kukumbuka umuhimu wa kujilinda na magonjwa haya ambayo si ya kuambukiza.
KM Online TV.